Salamun ala man radda salamun wa salamun hatta ala man lam yarud. Nami nakusalimia kwa mamkizi ya Kiislamu kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Fadhakkir TV, kwa mara nyingine tena tumekutana katika Jumamosi tulivu kabisa. Bwana, wale wahenga wetu wale wana msemo wao ambao wanasema fil hayati in lam tata'allam min darbati al-ula fa anta tastahiqu darbati ath-thaniya. Katika maisha kama hukujifunza kutokana na pigo la kwanza ambalo ulipitia, hakika unastahili kupata pigo la pili. Ndugu zangu, katika maisha kuna kila hali ambayo mwanadamu ameipitia, nyakati ambazo zilimfanya awe na machungu, awe na mazito kabisa, lakini baada ya kipindi fulani Mwenyezi Mungu katika ile hali amemnusuru nayo. Sasa wanakwambia katika ile hali ngumu ambayo uliopitia, kama hukujifunza, hakika unastahili kupata pigo lingine la pili. Karibu sana mtazamaji wa Fadhakkir TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Jibu Uzawadiwe, na leo tumetia nanga hapa maeneo ya Buza kwa Lulenge, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, na swali letu katika siku ya leo linahoji likisema kwamba ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kabisa kuabudia masanamu? Ni sahaba yupi ambaye tangu anazaliwa katika Uislamu na mpaka nafariki hakuwahi kuabudia masanamu? Taban kuna masahaba wengi sana ambao wameabudia masanamu, lakini wapo baadhi ambao yasemekana pia miongoni mwao hawakuabudia, lakini huyu ambaye tunamkusudia hasa ni yupi? Basi ungana nami presenter wako Hamisi Saidi Kabuma kuanzia awali mpaka tamati tukio zima. Nyuma ya kamera ndugu yangu kule Adinani Mchaga, namkubali sana. Karibu sana wewe ambaye huchoki kutufuatilia kila siku na kupenda sana. Karibu sana. Hivi? Kwema kabisa.
Wewe bana wewe.
Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Amedu.
Hamidu nani?
Amedu Bakari.
Hamidu Bakari. Bwana, sisi bwana tuna kipindi chetu cha Zawadiwe ambacho mtu akijibu vizuri swali letu ajinyakulia fedha taslim kama zawadi yake. Uko tayari kujibu?
Hebu rudi.
Swali la kawaida tu, swali la Kiislamu la kawaida tunakuuliza.
Ndio naeleza.
Uko tayari?
Uko tayari.
Bwana Hamidu, we, ni sahaba gani ambaye hakuwahi kuabudia masanamu katika maisha yake yote?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Mjitahidi sana ndugu yangu, shukrani sana.
Asante kaka.
Kaka pale.
Mimi simjui.
Au mjui?
Ndio.
Ndugu yangu hapa.
Simjui.
Leo mtambui. Bwana nashukuru sana wazee, tupo pamoja. Nashukuru sana bwana. Bwana wewe dogo vipi? Mzima lakini?
Mzima.
Unaitwa nani?
Abduli. Abduli.
Abdul nani?
Jabar.
Abduli?
Abdul Jabar.
Abdul Jabbar. Bwana Abdul Jabbar yeye. Wewe ni Jabari hao, si ndio?
Abdul Jabar. Jabaru.
Jabaru. Bwana ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu katika maisha yake yote?
Ibrahim.
Nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Asante sana kaka. Ndugu yangu.
Mimi naitwa Omari.
Omari nani?
Omari Midumo.
Omari Midumo. Bwana kaka hivi ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu katika maisha yake yote?
Nani?
Sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu?
Huyo mimi simfahamu.
Mfahamu. Nashukuru sana.
Haya, poa.
Asante sana. Bwana tunaendelea na maswali. Bado kuna mtafaruku mkubwa sana. Ndugu zetu tunaendelea kuwauliza maswali ili pate kujua. Bwana ndugu yangu vipi? Vipi kaka? Kwema kabisa.
Safi.
Bwana samahani kidogo. Unaitwa nani kaka? Jina lako nani? Unaitwa nani?
Wewe.
Mimi mtangazaji yangu sijali. Unaitwa nani kaka? Hata jina lako lijui. Mtihani, mtihani sana. Na shekhe, sisi tuna kipindi chetu cha maswali mtaani. Mtu akijibu vizuri kabisa tunampatia zawadi ya fedha taslimu kwa kujibu kwake vizuri. Na endapo asipoweza kujibu vizuri tunampa elimu.
Ndio. Hapa japo nusu.
Na nusu shekhe itakuwa mtihani kidogo. Nusu yake ni kupatiwa elimu.
Ingekuwa japo alaikosea, ingepea japo nusu kidogo apate motisha ili siku nyingine ajipange vizuri.
Basi sawa.
Na wewe umeshtukiza tu sasa.
Basi sawa, sio mbaya.
Naam.
Hivi ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu?
Sahaba ambaye akuabudia masanamu.
La kwanza hilo limechemka yani.
Umechemka. Lakini umepatia pia.
Nimepatia eh?
Shukrani sana, umepatia pia.
Kama
Ndugu yangu hapa, ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu?
Naam. Sahaba ambaye hakuwahi kuabudia masanamu, mimi siwezi kumjua, lakini miongoni mwa maswahaba ni watu ambao wanaofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kama mimi naye, kama tumekubali Uislamu basi hatuwezi kuabudia masanamu.
Yaani kwamba kabla ya kusilimu kwao kuna baadhi ya maswahaba walikuwa kabla ya Uislamu wao walikuwa wakiabudia masanamu. Baada ya kusilimu wakawa tena wamefuata ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini historia yao nyuma waliwahi kuabudia masanamu. Lakini kuna mmoja historia yake hakuwahi kuabudia masanamu. Ni yupi?
Aha. Hilo sina nalo.
Ulitambui. Sana mashehe.
Na inshallah.
Labda niwape faida. Mkutano nabii ambaye sahaba ambaye hakuwahi kuabudia ni Ali bin Abi Talib.
Inshallah.
Ali bin Abi Talib. Nashukuru sana mashehe. Bwana huyu mama, haya mama mwache bwana endelee na shughuli zake. Yeah. Mzee, sasa hizi bwana. Vipi hali? Bwana mimi naitwa Hamisi Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Ndugu
Naitwa Rashid Mohamed Lumanda.
Rashid Muhammad Umanda.
Na
Mashaallah. Bwana, ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu?
nani?
Sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Bwana Rashid, nashukuru sana umejitahidi.
Naam, asante inshallah.
Asante sana.
Inshallah.
Kaka, vipi? Sawa, asalamu alaykum. Sawa. Bwana ngapi kwani? 200 200.
500 1000.
Sawa sawa. Hivi nikitaka zima zima napata kwa bei ya shilingi ngapi?
Zima zima. 5 kuna 7,000.
Bwana wewe ni mkazi wa huku?
Mimi ni mkazi wa huko.
Ndugu yangu, kuna swali kidogo hapa nataka nikuulize. Uko tayari?
Niko tayari.
Hivi ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu katika maisha yake yote?
Kuna?
Ni sahaba gani? Sema ndugu yangu tugeukie hivi. Sahaba gani ambaye hakuwahi kuabudia masanamu katika maisha yake yote?
Kwa kweli sijajua.
Hujamtambua. Asante sana kaka. Vipi? Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Tupo, naitwa Said Ali Naeka.
Saidi Ali. Wewe ni mkazi wa maeneo haya sio?
Kwa Lulenge.
Kwa Lulenge, mashaallah. Bwana, wakazi wa Lulenge bwana, tumekuja hapa kwa challenge kidogo ya maswali ya Kiislamu. Hivi ni sahaba gani ambaye katika maisha yake yote hakuwahi kuabudia masanamu?
Swahaba gani? Hajawahi kufanya nini?
Hajawahi kuabudia masanamu. Yaani katika historia yake ya nyuma hakuwahi kuabudia masanamu.
Kwa mimi bado sijatambua.
Hujamtambua. Nashukuru sana kaka, tupo pamoja. Asante sana. Naam alhabibi. Kula che, maliza kula kwanza. Naam, asalamu alaykum bwana. Vipi hali she?
Safi kwema.
Bwana, mimi naitwa Hamisi Saidi natokea Fadhaki. Nani?
Naitwa
Musa. Ndio kaka hapa.
Richard.
Nani?
Richard.
Richard. Bwana Musa. Naam. Hivi ni sahaba gani ambaye katika maisha yake yote hakuwahi kuabudia masanamu?
Ibrahim.
Ibrahim alayhi salam hakuwahi kuabudia masanamu.
Ndio masana ajibu.
Mashaallah. Lakini si sahaba, Ibrahim ni nabii.
Naam, na nabii
Ibrahim ni nabii. Mimi namtaka sahaba.
Kwa sababu ila sifahamu.
Asante sana kaka. Umejitahidi sana. Na haya, tunaendelea. Na akhi vipi?
Safi bwana.
Wema ndugu yangu.
Kwema, vipi hali?
Bwana kaka anakuita nani vile?
Naitwa Juma Ramadhani.
Juma Ramadhani.
Yeah.
Hivi mshikaki mmoja hapa shilingi ngapi?
Mshikaki hapo kuna 200, kuna 500 mpaka 1000.
Mpaka 1000.
Yeah.
Huo mshikaki wa 1000 huo wa aina gani? Wa nyati au wa ng'ombe?
Wa ng'ombe huo. Yeah.
Ilobaki Mbuzi au?
Ya mbuzi.
Bwana Juma, ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu katika maisha yake yote?
Yeah. Hakuwahi?
Kuabudia masanamu.
Hebu rudia swali.
Masahaba wote asilimia kubwa kama sio wote waliwahi historia yao nyuma kabla ya kuwa Waislamu walikuwa kuabudia masanamu, lakini baada ya kuonana na mtume wakasilimu. Lakini kuna sahaba mmoja huyo hakuwahi kabisa kuabudia masanamu na alikuwa Muislamu safi kabisa. Ni nani sahaba huyo?
Nabii Musa.
Nabii Musa.
Yeah.
Nashukuru sana kaka.
Yeah.
Yeye anakupa faida kidogo, uko tayari?
Nipe. Niko tayari.
Nabii Musa sio sahaba, ni nabii kama alivyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo.
Yeah.
Nashukuru sana kaka.
Okay, sasa si unanipa faida sasa ili nimjue.
Faida mnatajiana nyinyi, nikikupa faida
Nipe faida nijue.
sawa. Nabii ambaye, sahaba ambaye hakuwahi kuabudia masanamu ni Ali bin Abi Talib. Ni Ali bin Abi Talib.
Ali. Okay.
Ndio huyo shehe wangu.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kaka. Bwana wazee kabisa.
Kwema.
Hapa hata tuonekani hapa shehe wangu, lakini si vibaya. Bwana tunani ndugu yangu?
Mimi naitwa Diego.
Diego.
Eh.
Yaani Diego ni jina umelipata katika mpira wa miguu au Diego ndo jina la kuzaliwa?
Mimi Diego.
Anataka jina lako kamili kabisa ambalo nalo ndugu yangu.
Mimi naitwa Costa.
Costa.
Eh, Costa naitwa.
Kutoka kwenye Diego umeingia kwenye Costa. Baada ya hapo anafuata Ronaldo au?
Hiyo Diego yani mpira au Costa hivyo hivyo maana.
Nataka jina lako halisia lililozaliwa nalo.
Naitwa Costa jina yenyewe maana.
Costa, Costa nani?
Costa Paulo.
Costa Paulo.
Eh.
Bwana Costa, kwa nini baadhi ya ndugu zetu wa Kristo wanamsema wao wanasema hivi, mwana wa kondoo? Hivi mwana wa kondoo inamaanisha nini?
Mwana kondoo. Mwana kondoo mimi nasikia mwana kondoo ila sijui kwamba anamaanisha nini yani.
Hata wachungaji hawauliza maana yake nini.
Sijai kuwauliza ila kuhusiana na mambo ya dini.
Sawa. Bwana Costa, nashukuru sana kaka.
Poa.
Nikuita Costa au Diego?
Hata ukipenda unaitwa Diego.
Namba ngapi uwanjani?
Namba 6 tu.
Ah, wewe uniwezi wewe. Uniwezi. Ndugu wangu vipi hapa?
Poa.
Na wewe unaitwa nani?
Abdallah.
Nani?
Abdallah. Hamisi.
Abdalla Hamisi. Hebu hapo mbele kidogo. Ndugu yetu pale akuangazie.
Haya.
Abdallah, ni nabii gani ambaye hakuwahi kuabudia masanamu?
Eh?
Ni nabii yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu?
Hata sijui.
Au mtambui?
Eh.
Kweli kabisa.
Eh.
Asante sana kaka.
Hapo.
Tupo pamoja. Buza kwa Lulenge. Kaka vipi? Mwananchi? Kwema kabisa.
Ma.
Bwana ndugu yangu anakuita nani?
Mimi naitwa Abubakari.
Nani?
Abubakari.
Abubakar Siddiq, au sio?
Ya.
Lakini Siddiq shekhe ndio jina lako kamili Siddiq.
Abubakari.
Abubakar nani?
Abubakari Omar.
Abubakar Umar. Mashaallah. Abubakar khalifa wa kwanza, Umar khalifa wa pili. Bwana shekhe umeenda vizuri sana. Sasa na hapo hapo katika maswahaba hapo nakuuliza swali.
Hiyo
Ni swahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu katika maisha yake yote?
kidogo mtihani. Si unajua tena madrasa si wengine rafiki yangu hatujasoma.
Ndiyo, ndiyo. Lakini wewe Al-Faruq Sheikh hujue.
Kwa kidogo ndio hivyo sasa, shehe wangu nafikiri tafanyaje tena.
Nashukuru sana kaka, majitahidi sana.
Sema ile Mungu tu atujalie na sisi tutafahamu na sisi mambo yote haya.
Mashaallah. Sawa. Mimi nimekupenda sana, nikupe faida sasa.
Nipe faida.
Sahaba ambaye hakuwahi kuabudia masanamu katika maisha yake yote ni Talib
Ali bin
ambaye alikuwa akiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukuru sana kaka. Asante pia na wewe. Odi odi jamani, odi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Hamisa Saidi Kabuma, ni mtangazaji natokea Fadhakkir TV. Akhi unaitwa nani?
Mimi naitwa Mares.
Nani?
Mares.
Mares.
Yeah.
Mares nani?
Mares John.
Mares John.
Ndio.
Na dada pale.
Nzuri. Kwanza kabla ya yote, sijajua nataka nini unatuanza tu kutumulika na
Kuwa na amani. Kuwa na amani. Sisi ni watangazaji, huwa tuna vipindi vya mtaani.
Na vipindi vyetu huwa tunauza maswali yenye kuhusiana na dini ya Uislamu. Anayejibu vizuri tunampatia zawadi ya pesa taslim. Kwa hiyo kuwa na amani dada.
Muulize anko sasa hapo, mimi wala na mtu na wai jirani. Haya, mjibu anko. Ala.
Kwa hiyo mnadaiana kuhusu na pesa ya nauli. Sawa sawa.
Tunaona bwana kidogo, unajua hapa naenda rudi, nimemwambia naenda narudi. Kwa hiyo na wewe kidogo nimwacha mtu stendi, nitakuja.
Unawahi kidogo. Basi inshallah asiwahi katika kutafuta riziki shehe. Pamoja sana akhi. Taif taif. Bwana, tutafute kama watu watatu wawili hivi wa mwisho ili tufunga kipindi chetu. Bwana, kipindi kinasema katika Chajibu Uzawadiwe, ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kuabudia masanamu? Wamejitahidi vya kujitahidi, wamejibu vya kujibu. Nafikiri wengi tumesikia kile ambacho umeweza kukijibu. Hebu tutafute watu wengine kama watatu mwisho tupate kuhitimisha kipindi chetu. Kaka, samahani kidogo. Asalamu alaykum. Vipi hali ndugu yangu? Naona una haraka haraka kidogo, samahani lakini. Unaitwa nani? Jina lako lijui? Bwana, hatari sana. Mpaka kufikia hapo ndugu zangu wa Fadhakkir TV hatuna la ziada. Tulikuwa nasi, mlikuwa nasi katika kipindi hiki cha Jibu Zawadiwe maeneo haya Buza kwa Lulenge, wilaya ya jijini Dar es Salaam, ambapo swali letu lilikuwa likiuliza kwamba ni sahaba yupi ambaye hakuwahi kabisa kuabudia masanamu. Jibu ni kwamba sahaba ambaye hakuwahi kabisa kuabudia masanamu ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Mpaka kufikia hapa tuna ziada. Ungana nasi kuanzia vipindi vinavyoendelea. Na je, juma lijalo Jibu Uzawadiwe tutakuwa wapi, mahala gani, wilaya ipi? Basi usikose kukifuatilia kipindi hiki kila siku ya Jumamosi rushwa saa 1 za usiku jioni. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu Mchaga Adnan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.